Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Shukrani, shukrani sana. Na moja ya mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na ni mechi nzuri ni ya Simba dhidi ya Singida Big Stars kwa sababu ya matokeo ya awali.
Eh. Eh,
Na hata mimi nakumbuka nilitahadharisha hapa Alhamisi kwamba tunaweza tukasubiri mechi kubwa yenye upinzani, lakini matokeo ikawa si vile ambavyo tulifikiria.
ikawa mechi rahisi sana. Eh,
Yes, na ikitokea vile magoli matatu yakifungwa katika mipira ambayo iliyokufa.
eh,
Yes, goli la kwanza, la pili la Simba, la kwanza la Namungo, la Singida, yote ni mipira iliyokufa.
la Singida.
Maana yake kuna ufanisi fulani umepungua katika kuzuia hiyo mipira. Lakini tukienda kwenye takwimu zenyewe sasa,
Lakini na wasifu pia hata wapigaji na kwa wanaonekana ni mafundi.
yes,
Mfano yule Bruno yule mtakuja kumzungumzia nyinyi baadaye.
Bruno hatari. Yes. Lakini tukienda kwenye mechi yenyewe, ni mechi ambayo ilikuwa ya vipindi. Kuna kipindi hasa kipindi cha kwanza Simba alitawala kweli kweli, Singida walitafutana, lakini walivyokuja kujitafuta wakarudi, lakini hawakufika mwisho. Mwisho wa siku Simba kaondoka na matokeo, na katika eneo hilo Simba walishambulia na walipiga mashuti 7 yaliyolenga goli dhidi ya mashuti 3 ya Singida. Katika mashuti 7, mashuti 3 yaliingia golini kwa maana ya kufungwa, lakini katika mashuti 3 ya Singida, shuti moja likienda kwa Manula kumsumbua. Na katika mashuti ambayo ya kulenga goli ni mashuti 5 kwa Simba na mashuti 4 kwa upande wa Singida. Nafasi ambazo Simba ilitengeneza au mashambulizi ambayo walitengeneza Simba ni mashambulizi 13 na nafasi kubwa 5 wakizipoteza. Katika nafasi 6 za Singida nafasi 2 walizipoteza. Pasi zilipigwa na pasi zilipigwa 550 kwa upande wa Simba na 267 kwa upande wa Singida, na pasi ambazo zilipotea kwa upande wa Simba au mipira ambayo ilipotea kwa upande wa Simba ni mipira 74 dhidi ya mipira 65. Krosi 11 kwa upande wa Simba, krosi 7 kwa upande wa Singida. Dribbling ambazo zilikamilika kukokota mipira mara 13 kwa wachezaji wa Simba na mara 10 kwa upande wa wachezaji wa Singida. Interception au kuharibu pasi mara 7 walifanya Simba, lakini mara 20 walifanya Singida. Hii maana yake Simba walikana mpira muda mrefu, Singida wakawa wanautafuta na kuharibu mipango ya Simba. Lakini kwa upande wa kuondoa hatari, clearance Simba walifanya mara 5 tu mabeki wake, 7 kwa upande wa Singida, na saves Manula alifanya 2, 4 kwa upande wa golikipa wa Singida. Hapa tunaongelea Haule Benjamin, yes.
Benjamin Haule.
Lakini kwa upande wa mipira kugombania ya juu ya hewani, mipira 7 walishinda Simba, mipira 5 kwa upande wa Singida. Beleke ameendelea kuwafurahisha wana Msimbazi katika nafasi 4 ambazo alitengenezewa, nafasi moja aliitumia, lakini Kagere katika nafasi 2 ambazo alitengenezewa zote hakuweza kuzitumia. Lakini pia kwa upande wa Simba defense yao bado clean sheet zinakimbia kweli kweli. Katika michezo 5 ya mwisho Simba wameruhusu magoli katika michezo 4. Kwa hiyo katika michezo 5 iliyopita Manula amepata clean sheet moja tu. Si rekodi nzuri sana kwa upande wa Manula msimu huu.
Ishara mbaya hii.
Yes, na Kanute pia katika eneo lake la katikati bwana ameendelea kutembeza kiatu kweli kweli. Mechi hii alipata kadi, kumbuka kuna takwimu zilitoka akiwa anaongoza kwa kadi 8 na hii akaongeza kadi ya 9, na kumbuka kuna mchezo aliukosa kwa kuwa na kadi za njano nyingi na pia ana kadi nyekundu msimu huu. Kwa hiyo katika eneo la katikati pale kazi yake anaifanya vizuri, lakini kuna vitu vinakuwa haviendi sawa. Kwa upande wa Bruno ni kinara kwa upande wa Singida akiwa na goli 9 pamoja na asisti 2, na ni mchezaji ambaye amejipambanua vizuri sana na kila mtu anaona. Lakini bado kuna mwamba anaitwa Clatous Chota Chama. Msimu ule kabla hajaenda Berkane alikuwa na asisti 15 na msimu uliishia vile, lakini mwamba huyu sasa hivi ana asisti 14 msimu wa 22-23 na tayari amekaribia kufikia rekodi yake, na rekodi ile tukumbuke ilimpa tuzo ya MVP, lakini pia tuzo ya kiungo bora. Je, msimu huu ataweza kutetea baada ya kurudi? Kwa hiyo kwa Chama mambo si mabaya kwake. Kazi yake ambayo ana enjoy zaidi. Kama angalia Chama ana enjoy sana kwa assist hata kuliko kufunga sometimes. Na ndio kitu ambacho kinamfurahisha sana wa Timu ya Simba, kwa sababu kuna maeneo mengine unaona kabisa watu wanakuwa wachoyo na wanakosa nafasi, lakini Chama anahakikisha anakupa nafasi ambayo inakufanya vizuri. Lakini pia bado kwa upande wa Ntibazonkiza kaendelea kutabasamu akiwa na jezi ya Msimbazi.
Ndio.
Yes, amefunga na sasa ukiangalia katika ile chart ukimtoa Mayele kuna yeye na Boko katika mbio za magoli. Kwa hiyo ni usajili ambao tutaendelea kuongelea vizuri katika sajili za dirisha dogo. Kwa upande wa Simba mambo yalikuwa hivyo.
Usimsahau pia hata Baleke. Baleke anakuwa amewasha kweli kweli.
Yes. Baleke nimemwongelea hapa. Nimemwongelea Baleke.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa upande wa mechi ya Simba watu walitegemea tofauti, labda upinzani ungekuwa mkubwa sana, lakini Simba alishinda comfortably kwangu mimi magoli 3 akiweka nyavuni na pointi 3 muhimu. Na tunaona bado Robertinho kuna kitu anakitengeneza, ana vibe fulani hivi, ana hype fulani hivi. Wana Simba wakizizoea nadhani itakuwa kizuri kizuri sana. Ana engage sana na mashabiki na ni sifa kwa nadhani makocha wa Kibrazili wengi, hata Maximo.
Yes. Kutoka Amerika ya Kusini naweza kusema.
Mimi nasema Brazil moja kwa moja. Maximo mwenyewe alikuwa anafanya sana engagement na mashabiki. Yeye alitumika sana timu ya taifa, tunakumbuka hata alipokuwa Yanga. Kwa hiyo nadhani hiyo ni kacha yao. Kwa hiyo wampokee, wamuelewe na raha ataendelea kuwapa. Kwangu mimi nimemaliza kwa upande wa takwimu, na takwimu hizi Simba kushinda ni halali kabisa kwa sababu walitengeneza nafasi akazitumia na waliubonda mpira mwingi.
Sasa tutaenda kuwasikiliza manahodha wa timu hizi mbili, Singida pamoja na upande wa Simba, kile ambacho akizungumza baada ya mchezo.
Kikubwa Singida tunafahamu wana wachezaji wazuri, wana wachezaji experience. Kwa hiyo mwalimu wetu ametueleza madhaifu yao, nadhani tumeweza kuyatumia na tumepata matokeo. Tulioangalia Singida katika game zao, tukaona kwamba ni wazuri katika safu ya kiungo, lakini pia hata katika washambuliaji. Kwa hiyo tumeweza kufanya kazi kama ulivyoona, tumeweza kuwadhibiti na tumeweza kupata matokeo mazuri. Ushindi wa leo ulikuwa ni muhimu sana kuweka morali ya timu, lakini kujenga confidence kwa sababu tunaenda katika michuano mikubwa. Ukipata ushindi katika game yako ya mwisho kabla ya kukutana na mechi kubwa, kuna umuhimu wake. Kwa hiyo tulihakikisha kwamba tunapambana, tunapata matokeo katika game ya leo ili katika mechi zetu za klabu bingwa ili pia tuweze kuanza vizuri.
Niwapongeze Simba kwa mchezo wao mzuri, inamaanisha wametumia makosa yetu, tumefanya makosa ya kujirudia rudia, wamepata ushindi. Kwa hiyo niwapongeze. Kwa namna moja au nyingine kufungwa magoli ya haraka haraka inaweza kukutoa mchezoni, lakini haimaanishi kwamba ndio imesababisha mpaka tumepoteza, lakini kimsingi tuseme Simba walikuwa bora, ndio maana wameweza kupata ushindi. That's it.
Naam, ni Kevin Nashon huyo nyota wa timu ya Singida Big Stars akizungumza mara baada ya mchezo kumalizika, na umemsikia hapo akikiri na kuwapongeza Simba, walikuwa bora na haikuwa rahisi kwao kuzizuia alama tatu zilizokuwa zinawindwa na mnyama Simba. Lakini awali umemsikiliza nahodha pia wa Simba, namzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala. Shabalala, moja kati ya mabeki tishio kabisa wa kupanda na kushuka katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki na Kati. Kwenye Champions League kule show zake tunazijua, na yeye anakuambia waliwaheshimu, lakini wamepambana, wamevuna alama tatu ambazo zimekuwa na faida sana kwa Simba.